Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, natumai kuwa uko poa na uko poa popote pale ambapo unapotizamia. Na leo kwenye exclusive interview nipo na Wizzy Genge Manyoko, huyo ni Nay wa Mitego hapa nyumbani kwetu Kempo, na tumekuja kupiga naye mastori kuhusiana na issue nzima ambayo inazidi kuendelea hapa nyumbani kwetu kuhusiana na muziki, yani uchangamfu wa muziki na kuhusiana na tunzo ambazo zinaenda kutolewa na Trending Nyarugusu. Mambo vipi?
Kama kaa
Kama kawa kabisa.
ya unyama.
Na vipi kuhusiana na familia nyumbani?
Tunamshukuru Mungu umekucha tena.
Okay.
Yeah.
Unaonaje maendeleo ya muziki hapa nyumbani kwetu?
Ah, mwanangu afadhali mwanangu.
Afadhali.
At least yeah.
Okay.
Yeah.
Ndio vile muziki umechangamka au ni vile tunasukuma wiki tu?
Muziki ndio unaanza sasa kuchangamka. So simefika.
Umefika muziki umeanza kuchangamka.
Yeah.
Okay. Jambo lolote kabla tujaenda popote, jambo lolote ile kwa wasanii wenzio ambao wanaopambania muziki hapa nyumbani kwetu.
Tupambane tu mwanangu.
Okay.
Yeah, muziki huu hapa mwanangu.
Ndio.
Pambana kwetu ndio kwenda mbele.
Okay.
Yeah.
Tuongelee mapokezi ya Jela. Mapokezi ya Jela yakoje huko nchini YouTube?
Ah, jela bwana, sikutegemea kwanza kama naweza kupokelewa vile, lakini walipokea vizuri. Ngoma imeenda. Nimefanya vizuri YouTube at least. Yeah.
Kwa asilimia zile ambazo ulizofikia Jela huko nchini YouTube ni vitu ambavyo ulivyotegemea au ni vile tu umeona kama vile ni surprise ya mashabiki wa Wizzy Gang baada ya kuona Wizzy Gang yupo kimya kwa muda?
Alinitegemea maana najua mashabiki zangu waga wananielewa sana. So ila tu changamoto kidogo ile kujaga siku ambayo tuna upload. Yeah, sema mtandao siku hizi unaelewa. Ah, ndio ikawa kidogo unanipa hofu. Ila mashabiki wakanifurahisha. Ngoma ikaenda fresh unyama.
Na nyuma ya Jela tena mashabiki wategemea kitu gani?
Yaani hapa hivi kuna kazi yangu mimi na Ratoni inaitwa Tuseme Nao.
Tuseme nao ni kitu ambayo ina ujumbe gani kwa mashabiki hapa nyumbani kwetu?
Ah, soon tu ataelewa maana nishawapa kionjo, nimeweka status. Yo.
Ila mle ndani nimesikia kwenye coming soon nimesikia mna michano sana mle, mmewachana wasanii wenzio. Hiyo ni kwa nini?
Mimi sijachana hapana, maana kuna mtu alitaka kunipanda kichwani. Nikasema mimi asinitukane, mimi atukane wale wanaozoea kuwatukana yeye. Yeah, ila
Kuna mtu ambaye alitaka kukupanda kichwani, mtu wetu ungetamani kumfahamu kwenye mic za Alobo Vibes TV.
hamna, mtamjua tu kwenye video. Na mtamjua tu maana kwanza hata leo ikifika usiku nitamweka.
Okay. Ila kwenye video ya coming soon ile pale ulikuwa unaimba huku ukimaanisha na picha inakuja pale. Nasikia, ila kwa ufahamu wangu mimi naona kama vile imenitoka kabisa, sijui picha ile ilikuwa ni ya nani, ila nahisi kama vile Nyagomeni ulimweka pale.
Asi ndio nimesema mimi awatukane wale anaozoea kuwatukana. Yeah, ila mimi sijamtukana Nyago, sijamtukana hata Follow, hata mama bado sijamtukana.
Okay. Ndio.
Ila tu nilimwambia yeye mwenyewe.
Ulimwambia. Ila umesema kuwa hujamtusi Nyago, hujamtusi Follow, hujamtusi yo mama. Sasa ukisema kuwa hujawatusi wote hao, ni yupi ambao umemlenga zaidi?
Anajijua mwenyewe.
Tuweke wazi Wizzy Gang kwenye kamera za Alobo Vibes TV.
Au kweli ndo kama nakwambia ndo hivyo. Yeah, so ni mtamjua maana muziki hapa mwanangu ni mkubwa sana lakini hatujijui tu. Unaweza ukatukana kwenye kazi na ngome na eti na haujui kama umetukana right? Yeah.
Ya, ni muda sana mashabiki wamekumisi kweli. Kwenye status zako nimeona comments za mashabiki wakiwa wanasema kuwa hilo goma hata leo iachie tu. Sijui goma hilo lina michano sana, yani lina michano sana ndani yake. Ni kwa nini Wizzy Gang anakuwa ni msanii ambaye anayependelea michano sana kwa wasanii wenzie?
Ah, mimi waga naelimisha, waga situkani.
Unaimba kwa kuelimisha si kutusi.
Mimi naelimisha bwana.
Kweli.
Yeah.
Okay. Na vipi ikitokea nafasi Digidigi amekushauri kama legend akakwambia kuwa Wizzy Gang una mziki mzuri na una tushi nzuri ya mziki wa rap hapa nyumbani kwetu. Achana na hizo issue za kuchana wasanii wenzio. Wewe kama wewe ni lipi ambalo litakuwa la kwanza kumjibu?
Sema nini? Mimi nasema tena hivi, mimi sifanyi muziki wa matusi.
Okay.
Nafanya muziki wa kuelimisha. So ukishauriwa mwanangu, ukiambiwa ukweli mwanangu nauma sana. So hata kinishauri blaza, wewe ni kaka tu. So ila muziki
Mbona umekalisha kauli afu umeweka kicheko katikati, shida nini?
sema nini? Au unanichekesha? No. So muziki huo mwanangu ndo muziki wangu leo nitoa. Natakiwa niishi humo humo. Yeah.
Ya, ila Wizzy Gang amekuwa ni msiri sana.
Hamna, ila usuni nitatoa.
Okay, basi poa, tuachane na issue hizo tuongelee kuhusiana na issue nzima ya tunzo za hapa nyumbani kwetu ambazo zimekuja zimeletwa na Trending Nyarugusu. Vipi? Umeyapokeaje mapokezi ya tunzo na unayaongeleaje hayo mapokezi?
Ha bwana, nimepokea vizuri. Yeah. Ila naona tu ukweli tu ndio utakuwepo tu hapa tu.
Wewe utakuwepo.
Ila upendeleo hapana, wafanye tu haki.
Fanya kila mwaka huu Wizzy Gang hujafanya kazi kwa yani itakavyo, yani ipasavyo, yani umefanya kama yani tukiona kazi ambayo umekuja kuachia na imeiti ni hapa jela. Na sasa ukisema kuwa wafanye ukweli na wasifanye kama kupendelea, sijui kama ina nani gani katikati hapo, tuambie vizuri.
Yeah, yani niseme ukweli bwana, sio kwa upande wangu tu, kwa upande wa marapa yani. Mwaka huu kabisa hakuna rapa ambaye alifanya, yani wote tulikuwa tumeyumba.
Okay.
So alafu kidogo mimi labda huu makolabo ambao ulikuwa ukija nafanya kidogo, lakini mimi kabisa niko sipo vizuri, lakini kwa kile kikosi hapana, haki ifanye mwanangu.
Yeah. Hapana. Akifanya. Tukiachana na haki, wewe ni msanii ambaye unayeamini kuwa na nafasi ya rapa inakuhusu.
Ya ni kweli.
Okay.
Ya
Tukiachana na kusema kuwa wafanye haki, unaamini kuwa na nafasi ya rapa bora inakuhusu wewe?
unyama yani.
Nyama.
Ya
Na vipi, una lipi la kuambia wasanii wale ambao wanaolilia sana kuhusiana na ile sijui wameweka wimbo ambao hajataka mwenyewe. Yaani alitaka achukue wimbo wake ambao umeona huu hapo umefanya vizuri kwenye nyimbo ambazo nilizofanya mwaka huu na si ule ambao walioweka wenyewe. Una lipi la kuambia?
hamna, wachukule tu maamuzi ya nani ya sanaa mwanangu, ndo kama hivyo, ila na wenyewe wao wanatushirikisha kabla hawajafanya mambo yao. Yeah. Ila kwa wasanii ambao wanaodai hivyo, sijui hapo sahihi, sijui hapo sahihi, sijui naweza kawashauri nini kabisa hapo. Ila tu matokeo mwanangu, tusubiri tu matokeo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni tu. Yeah.
Na ningetamani uwe mshauri kwa hili. Na Nyago Man ni msanii ambaye anayepiga vijembe vingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa tunzo, uhakika wa tunzo 5 zinamhusu yeye kama yeye. Vipi? Unaona Nyago Man yupo sahihi kwa ile ambalo analoongea au ni vile tu anaongea kwa sababu yeye ni Nyago Man?
Hamna, unajua kiukweli mwanangu, mwaka huu kidogo wamepambana. Wamepambana kabisa. Na pambanaji wake ndio maana unajua unachokifanya, unajua hiki nimefanya sahihi kabisa, nimepambana kwenye jasho langu mimi. Na nina imani kabisa hata mavuno akija nitavuna tu, na yeye ndo anavyoona, lakini tuangalizie.
P-Boy kama legend wa muziki hapa nyumbani kwetu alipanda kwenye media na kusema kuwa Kizzo Boy hache kulilia kwaya. Unaona hii ipo sahihi legend kama legend kuongelea hivyo?
Unajua sio sahihi, ila pengine ni sahihi. Kama ameona ngoma yake ni kwaya ile. Ni kweli kwaya. Ila ni kweli wasanii wengi kabisa, kuna wengine kabisa nao angalia status zao wanajigamba sana, unakuta mimi nikiangalia kazi hakuna hata kazi hata moja, lakini unakuta naye kabisa anapalama pale tu ubishi ubishi, vitu vingi sana. Ndio nataka tu mimi bwana tuwape tu watu macho. Watakachoamua ndio hicho.
Na vipi, ni sahihi msanii kutokufuatilia YouTube ila muziki wake kusikika sana mtaani?
Haipo hiyo.
Ipo hiyo. Na ni sahihi kabisa.
Yeah. Maana mwanangu ngoma inaweza kawa haijatembea nani YouTube, afu mtaani kapokelewa vizuri.
Okay.
Ipo. Na mtaani kuna ngoma zako yani unakuta anatembea kutoka hapa hadi huko majuu hata kusikia, lakini YouTube unaona nakimbiza. Sijui maboosting hizo.
Okay. Yeah. Jambo lolote ile kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV kwa kuelekea mwisho wa kipindi chetu hichi hapa.
So mimi nawapenda sana. So wazidi tufuatilia Alexander TV.
Blaza Alobo Vibes TV.
Unyama au sio? Sema nini? Ndio mwanangu, tunawapenda sana mwanangu, wazidi kufuatilia Alobo Vibe. Yeah. Fahari yetu sote mwanangu, ile ndo inatufanya sisi tujulikane, twende mambele, tukaonekana huko Marekani wapi hivyo. Na mashabiki zangu wakae chonjo kupokea kitu changu kipya kinaitwa Sema Nao.
Sema na.
Araton featuring Wiz Gang Big I got you sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Okay. Nikutakie wewe ambao umesha subscribe channel yetu ya Alobo Vibes TV, endelea kutufuatilia ili kupata zote breaking news ambazo tutakuwa tunaachia kila leo hapa hapa Alobo Vibes TV, na nikutakie usiku mwema kwa ambapo usiku na mchana mwema kwa ambapo mchana.